Serengeti TV kupitia kipindi cha Safari Yangu nimefunga safari mpaka umbali wa kilomita 12 kutoka Mugumu mjini mpaka katika kijiji cha Nyichoka kukutana na kijana Bwalata James aliyeweza kukutana na changamoto baada tu ya kutengana na baba yake katika kipindi hicho cha utoto wake. Kijana huyu kapitia shida ambazo kama kijana mwanadamu, mtu mwenye akili timamu, mpaka leo hii ungekuwa umeshakata tamaa au umeshaweza kufanikiwa kimaisha. Simulizi yake ubinafsi iliniacha mdomo wazi, kwani aliweza kunikumbusha mbali kipindi hicho cha kidato cha tatu nikifundishwa na mwalimu wangu wa Kiswahili kuhusu aina za wahusika. Nikimweka katika fasihi kijana huyu, nimeshindwa kumweka ni aina gani ya wahusika ambao anatakiwa aweze kukaa kama ni mimi nafanya kazi ya fasihi. Hii ni Serengeti TV na safari yangu. Tulikutana naye na nikafanya naye mazungumzo. Stori yake inahuzunisha, inasikitisha, inahuzunisha, inaumiza, inafunza, inaelimisha, inaonya na inaburudisha. Hii ni safari yangu ya Serengeti TV na SerengetiTV.com. Mimi naitwa Risasi Mohamed. Fuatilia kisa hichi mwanzo.
Hapo ni aje brother?
Ah, safi.
Mishe vipi?
Hai, kwema.
Leo nikuja kutembelea, wajisikiaje kwanza nikuja kutembelea kijijini kwenu hapa?
Ninayo furaha kubwa kutembelewa na nyinyi waandishi wa Serengeti TV. Ni jambo zuri mnapotufikia wananchi kuangalia changamoto za maisha ambazo tunapitia na mienendo mingine kiujumla.
Labda sasa unaweza kutuambia jina lako, mahali ulipozaliwa na ukatuambia sasa simulizi nzima jinsi gani ulivyokuwa mpaka kufikia leo hii hapa.
Haina shida. Kwa majina naitwa Bwarata Julius Francis, ni mzaliwa wa hapa hapa kijiji cha Nyichoka, Nyichoka shuleni mahali hapa.
Hapa hapa
Yaani hapa tulipo ndipo kwetu na ndio nilipozaliwa.
ulipozaliwa. Na wazazi wako kila mtu alizaliwa hapa hapa. Ndugu zako labda wengine.
Wazazi wangu, baba amezaliwa hapa, lakini mama ni Msukuma, amezaliwa sehemu za Mwanza.
Mwanza huko.
Kuna na mdogo wangu pia, lakini kwa sasa hayupo, niko peke yangu hapa, yeye yuko chuo, yuko Dar es Salaam anasoma. Yeah.
Sasa unaweza kutuambia sasa maisha yalikuwaje baada ya kwanza ulipozaliwa sasa yalikuwaje kuwaje?
Kuanzia mwanzo wa safari tuseme ya kuzaliwa, unajua mtu unazaliwa bado mtoto, lakini nafika wakati huwezi ukajitambua kwa wakati ule. Lakini unapokuwa mtu mzima unatambua sasa na kuelewa ni kipi ambacho kinakuwepo katika kukua kwako au katika maisha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mtoto ambaye nimejikuta nakuwa, nimezaliwa na babangu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi hapa Nyichoka.
Mwalimu wa hii shule ambayo iko jirani hapa.
Amefundisha sana hapa, anafahamika sana kwa jina Mwalimu Julius Francis. Ila alifariki mwaka 2011 na ndio unaona kaburi lile pamelala pale.
Pole sana.
Asante kwa hilo. Hivyo Mungu alitoa na Mungu akatoa pia. Hivyo nikabaki mimi ndio nimeendelea kuhangaika na maisha sana, nimekuwa yani kwa maisha ya shida sana, kwa sababu nimekuwa kwa malezi ya mzazi mmoja ambaye nilikuwa nikikaa na baba tangu nikiwa mdogo, tangu chekechea.
Jina la Bwana.
Mama alikuwa ameachana na baba. Sikuweza kujua sababu iliyofanya waachane, ila nilikuwa nikiuliza tu mama yuko wapi? Baba ananiambia mama yako yupo atakuja. Lakini nashukuru Mungu nimekuwa nikaanza elimu, nimesoma kuanzia chekechea hadi darasa la 7. Simjui hata mama, niko peke yangu tu. Tunaishi na baba. Basi nashukuru Mungu nikahitimu, lakini sikufanikiwa kufanyeje kufaulu kuendeleza form 1, kuendelea.
Hiyo shule ya msingi yenyewe ulisomea wapi?
Shule ya msingi nimesomea shule ya msingi Nyichoka hapa hapa mahali kwetu.
Kwa babako kabla hajafariki pia alikufundisha?
Kabla
Hajafariki alikufundisha?
babangu amenifundisha na alikuwa mwalimu wa somo la stadi na Kiswahili darasani kwetu, amenifundisha. Kwa sababu babangu ameanza kazi mwaka 71, amekuja kufariki 2011.
11.
Sasa nikaishi hivyo, nikaona sasa muendelezo wa kile ambacho nilikuwa nacho hakikuwezesha kuendelea. Sikuweza kuwa na elimu ya kutosha kufanyeje kunivukisha ngazi kuendelea na masomo. Hivyo sasa nikabaki kuwa mwanakijiji, na ndipo nilipoamua kutoka nyumbani hapa kwenda nje ya kijiji na nje pia ya wilaya, nje ya mkoa pia, kwa sababu nilienda Mwanza. Niliondoka nikiwa mdogo sana, umri wangu ulikuwa ni bado Na niliondoka hata bila kuaga.
Ilikuwa mwaka gani?
Wakati naondoka ilikuwa mwaka 2003. Kwa mwaka 2003 wakati naondoka nakumbuka. Kwa sababu baada ya miaka miwili ndio aligombea Jakaya Mrisho Kikwete, alinikuta Mwanza 2005.
15.
Kwa hiyo niliondoka 2003. Umri ulikuwa bado. Nilifika kule nikahangaika na maisha, nilienda sina pa kufikia. Yaani niliondoka kwa kutoroka tu nyumbani, ule utundu utundu, baba ananiambia rudia shule mwanangu usome ndio elimu ya baadaye. Lakini sasa ndio hivyo, kwa wakati ule sikujua, nikaona ni kawaida. Sasa nimekaa kule nimeishi maisha yale ya uchokoraa wanaoita yani huna pakula, huna pakulala, maisha mtaani.
Ya mtaani yale.
Nimeishi sana maisha yale, nikawa nadokoa vya watu, unadokoa, unadokoa mradi upate kufanyeje kula. Namshukuru Mungu hatari mbaya haikunifika. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa James. Tulikuwa tunatembea naye pamoja, kwa wakati ule alikamatwa, aliiba bata wa watu, akakamatwa, akapigwa, akachomwa moto, akafa. Nikashuhudia nilivyoona vile, nikaacha wizi, nikawa nakota makopo, nauza, napata hela, makopo ya darasani haya, napata hela, naendeleza maisha.
Wizi. Uliingia tu Mwanza wakati huo.
Wakati huo sasa niko Mwanza mwaka 2003, nimekaa Mwanza 2003, 2004, 2005 nikijiendesha mwenyewe. Huku nyumbani sikuweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Baba mwenyewe ndo hivyo akawa ni mtu wa pombe sana na anaendelea huku kufundisha. Nikakutwa na watu kule wakahitaji wanilete kwa wakati ule, nikawatoroka pia. Nikakataa kurudi wapi? Nyumbani. Hivyo nimekaa nimehangaika sana, nimepitia maisha magumu magumu, kula jararani, unarara yani kwenye uchafu mitaroni. Yani kwa kweli maisha ya shida sana ambayo sikufikiria kama nitafika hata hapa nilipo.
Sasa maisha yaliendaje sasa baada ya kuvuka katika umri huo hapo sasa?
Baada ya kutoka kwenye umri wa utoto sasa nilijitahidi kukaa. Baada ya hapo nilipata akili, nikajipata najitambua, nikaona sasa ni namna gani niangalie nafanyaje, nisovuje maisha na mimi. Lakini wazo la kuja nyumbani halikuwepo kabisa. Naona kama nilikuwa nimeshachanganywa labda akili na walimwengu. Sikuwa na wazo hilo, niliamua kuondoka tena, nikarudi sehemu moja wanaita Kirumi. Nimekaa pale nikaenda kwenye mambo ya uchungaji wa mifugo. Chunga sana ng'ombe pale, nimechunga sana sana kama miaka kuanzia 2003 na 4 na 5 mpaka na 6. Chunga ng'ombe sana, lakini baada ya hapo na penyewe nilitoka vizuri tu kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mwita Magori Chacha. Mzee mmoja anakaa Mwibagi. Sasa alihamia kule kwa sababu ya malisho. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa nachunga ng'ombe wengi zaidi ya 100 na kitu. Lakini nashukuru kwa kuwa nilikuwa nimeshatimiza sasa umri wa miaka 18 na nimeshakuwa mtu mzima, naenda najielewa, najitambua. Nimeishi maisha hayo. Baada ya hapo nikaamua sasa kuona ni namna gani na mimi nisolve maisha nipate hata kuoa. Nikaoa kwa wakati huo.
Uko una umri gani
Nilikuwa na miaka 18.
wakati unaoa? Na mwanamke ulimuoa
Mke nilimuoa huko huko, mwanamke alikuwa Msimbiti. Alikuwa mtu wa sehemu moja huko anaita Kuruya. Vijiji vya kwenda Rorya huko.
mara hii?
Mara ndani ya mkoa huu wa Mara. Sasa baada ya kutoka kule nikarudi huko. Basi nimekaa sana, nimekaa naye kwenye ndoa, lakini sasa ule utoto na yeye alikuwa bado mtoto, kwa hiyo ndoa haikuweza kuendelea. Na akawa amepata ujauzito. Baada ya hapo bahati mbaya, sijui ni nzuri, lakini niseme ni mbaya kwa sababu ni uzembe alitoa. Ni jambo baya ambalo linisikitisha, nikaamua kumwacha. Basi nilimtimua tu, nikamwambia sitaji bifu, akaenda. Nikaendelea na maisha. Nimekaa
Wewe ulikuwa miaka 18, yeye alikuwa miaka mingapi kipindi hicho ambapo mnaoa?
wakati namuoa, yeye alikuwa na miaka 17.
Kwa mzidi mwaka mmoja.
Nilikuwa namzidi mwaka mmoja.
Kwa utoto ulikuwa mwingi sana wakati huo.
Yani wa kufikia. Utoto ulikuwa mwingi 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 ile mbaya. Yani utoto ulikuwa ni mwingi na ule ujana ndio unachipua. Sasa ile tamaa tu ya mapenzi nikahitaji nioe haraka.
Watu walikushauri au ilikuwaje kuwaje?
Pale yule mzee ndio kwa nikiishi naye alinishauri oa, kwa sababu aliniambia wakati umri wako umeenda na wewe umekaa hapa sasa miaka mingi, jitahidi uoe na ni pia ni uende kwenu hata ukiwa na mke. Sasa nimekaa pale. Baada ya hapo, baada ya kuona sasa ndoa imeshafifia na sina muendelezo tena, yani nashangaa sana akili ya kuniruhusu kuja nyumbani haikuwepo. Nilirudi tena Musoma. Niliondoka kwa yule mzee, niliondoka tu tukaagana salama, sikumuibia wala nini. Nikarudi Musoma, nikaenda kwa binamu yangu, alikuwa wakati huo anaitwa Nesfori Chacha, alikuwa ni afisa mpango wa mkoa kwa wakati ule. Sasa hivi yuko Bukoba nasikia. Sasa ndipo nilifika nikaishi pale, na akatuma taarifa huku nyumbani kuwa mimi nipo. Naona sasa kwa wakati ule baba sijui taarifa hakuzipata hata sikuelewa.
Maana wala kuendelea kuishughulikia, akanipa kazi tena, nikaanza pale kazi ya kuuza duka la hardware. Nimeuza pale vifaa vya ujenzi, nimeuza mpaka 2010. Kutoka wakati ule mpaka 2010. Sasa 2010 sasa si nimesha umri na wenyewe msoma unaenda.
Yeah. Ishirini na ngapi huko?
Sasa nikasema sasa nifanye mchakato niende wapi? Nyumbani, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, napata hela yangu, nafanya maemezi yote, mahitaji ya binadamu ninavyojua, nakamilisha yote. Nilikuwa vizuri kwa kweli, nikaona ni vizuri nimeepukana na yale mambo mabaya, sasa nimefika sehemu ambayo itanifanya nipige hatua kimaisha. Nimefanya kazi, nilikuwa napata hela nyingi, lakini sikuwa na tamaa, nilikuwa nauza milioni 2, 3, lakini na ziwakilisha. Nikaona niweke uaminifu kwa kuwa ni ndugu yangu, mwisho wa siku nisije kuonekana niko vibaya au namtendea mabaya. Kwa hiyo ndio nimekaa pale, nimekaa mpaka 2011 ndipo akafariki baba yangu.
Sababu ya fariki kwa nini?
Babangu alikuwa ni mtumiaji wa hizi pombe kali hizi sana.
Za kienyeji au
Hizi konyagi kwa wakati unajua nyuma tena viroba nini, yani na sigara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilimuathiri vikampelekea kuwa na ugonjwa wa mapafu. Kwa hiyo mpaka amefariki huku, mimi baba ameugua, taarifa yoyote sikuwa nayo, hata sikuipokea, na hata sijui hawakuwa na namba za binamu kule Musoma kwamba kumtaarifu kinachoendelea. Msiba umetokea huku mpaka wamestiri, mimi ndio nakuja kuambiwa, wakasema kijana wake, kuna mtu alileta taarifa za uongo akaambia yule kijana wake alipata ajali akafa. Kwa hiyo
kwa hiyo mzee wako pengine alikuwa anakaa kwa anajua ameshafariki.
yani alikuwa anajua nishafariki, na ile miaka mingi sipo sasa nyumbani, kutokuwepo nyumbani. Akawa anajua mimi nishafanyeje, nishaiaga dunia. Kwa hiyo hata baba amekufa akijua mimi nilisha kufa.
Ushakufa.
Kumbe mimi nilirudi wakati ule tena nikawa kwa ndugu, lakini sasa mawasiliano sijui ya simu yalikuwa, maana babangu hata hakuwa anamiliki simu sana, japo alikuwa ni mwalimu, alikuwa hapendi pendi mambo ya simu. Kwa hiyo mimi nilikuja nikakuta tayari baba ameshazikwa. Niliamua kukaa basi, nilihuzunika hivyo hivyo, nilipatwa majonzi na nilijilaumu ni kwa nini niliondoka nikiwa na umri ule. Ningelikaa hata babangu angenisomesha kwa sababu alikuwa na uwezo huo na alinikomalia sana katika elimu. Ningerudia shule, ningemaliza, mambo yangekuwa mazuri, lakini sasa ndio nikajikuta nimesha anguka hivyo.
Mazuri.
Sasa sikuwa na namna.
Ushachelewa eh. Na baada sasa ya kurudi kwenu kuta baba ameshafariki sasa, ikawaje maisha hapo? Kwa sababu ndio ulikuwa unamtegemea baba.
Baada ni kweli. Baada ya hapo sasa niliendelea kukaa, nilikaa nikamaliza matanga ya baba, na baada ya hapo nikaangalia utaratibu wa familia, wanasi tunaita ukoo. Ukoo ukakaa ukajaribu kuangalia, kulikuwepo na shangazi yangu sasa akawa amebaki ndio kama baba. Akaambiwa sasa utasimamia mirasi ya kaka yako marehemu ili mwanae huyu umri tunaona bado, ila akae kae baadaye ndio apewe nini kile kiwango cha fedha, ndio nika na ardhi. Naona sasa hapo navyoona nina nyumba mbili. Ipo nyumba hii ya kwanza hii tulifika tukaijenga na shangazi. Hapa kulikuwa hamna nyumba yani, hata walikuwa wanazika, ninavyopata story naumia sana. Walizika baba yangu wakaenda kufanyia matanga sehemu moja inaitwa Kiabakari, kuna ndugu pia, maana hapa hakukuwa na makazi. Babangu alikuwa analala kwenye nyumba za serikali. Basi ndio tulifika tukajenga nyumba moja, tukaslopu, tukaweka na bati, na baada ya tukajenga kubwa nyingine tena, nyingine hiyo baada ya kuwa sasa ameshapokea nini zile fedha za awamu ya kwanza. Maisha yakaendelea sasa, nikakaa nikakaa nikakaa, mwendelezo ukawa ni mzuri, si mbaya, kwa sababu ile fedha ilitoka na mambo ya shughuli za ujenzi yakaendelea. Kulikuwa na mgogoro, viwanja watu walikuwa wameshachukua karibia vyote, kuta majumba yamejengwa, majumba yamejengwa mengi kweli. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba ni kipi nifanye nini. Tulishughulikia, nashukuru Mungu, viwanja vile vikawa tena vimerudi, baadhi vingine ikashindikana, mpaka nikajikuta nawekwa ndani kwa sababu nilitumia sasa nguvu kuvitaka vile viwanja virudi, kufanya ugomvi na majirani. Mwisho nikajikuta nawekwa tena wapi? Gerezani. Lakini nilikaa, baada ya hapo nikatoka nikaja tukayamaliza.
Gerezani alikuweka nani?
Aliniweka tu ni jirani yangu, kuna mbaba mmoja ni jirani yangu tu, alinikuta nalima na yeye analima. Sasa baada ya hapo ikawa tena ugomvi umetokea hivyo, akanichapa tena mijaredi yeye, mimi ndivyoenda kumrudishia, kaonekana nimekeuka sheria kwa kuwa mimi nilikuwa mdogo, yeye ni mbaba. Nikawa nimewekwa ndani kwa ajili ya kutetea haki sasa ile.
Ulikaa siku kama ngapi ulikaa?
Nikaa siku 14. Na baada ya hapo nashukuru Mungu nilitoka, nikarudi nikakuta fedha nyingine sasa zimerudi tena kule benki, maana tulifungua akaunti zikawa zinafikia kwenye akaunti yangu, lakini kwenda paka niende na shangazi. Kwa hiyo wanasema bado kijana mdogo, nilikuwa naonekana bado wakati miaka imesogea sasa.
Gani pesa zilikuwa shilingi ngapi kwenye akaunti?
Kwa kweli kwenye akaunti ilikuwa kama bila kukosea kama itakuwa ilikuwa milioni 20. Itakuwa kama ilikuwa milioni 20 kwa sababu zilikuja awamu ya kwanza kama milioni 5 ndio tukafanya mambo ya ujenzi, baadaye zikaja tena 15. Itakuwa ni hivyo.
Kama 20 hivi. Baada sasa ya hapo ikawaje?
Baada hapo nikajenga sasa, nikahitaji sasa shangazi akawa amerudi kwake, ni kwake Tarime. Sasa mimi nikabaki hapa nimekaa naangalia mji sasa, nikahitaji sasa nijenge nyumbani, nioe, nipate familia. Nikajenga nyumba ni kubwa tu yenye vyumba vitatu na sebule, nikamaliza. Basi nikawa nimenunua na pikipiki kwa ajili ya usafiri kunisaidia kazi za kijijini unavyojua. Nilikuwa naenda vizuri kwa sababu mimi babangu alikuwa ni mnywaji, yupo kakaangu mkubwa na yeye tumeachana mama ila ni baba tumechangia, ni mnywaji pia hivyo hivyo tena. Mamangu mzazi penye naye ni mnywaji. Sasa watu wengi walitegemea na mimi nitakuwa mlevi.
Mnywaji.
Unaona, walitegemea nitakuwa mlevi sana. Sasa walikuja kushangaa kuona, wakasubiri wakasema huyu mtoto amepata hela atakunywa nini pombe, lakini sikunywa pombe, nashukuru Mungu mimi nikawa sasa ni mtu wa ibada, nikawa nasali Sabato, nikabatizwa, nikawa msabato. Kwa hiyo nilikuwa naenda vizuri na fanya kazi vizuri huku nikimwabudu nani? Mungu. Sasa ndio nimemaliza hapo, nikaenda sehemu moja wanaita Sengerema. Nikaona sasa ni vizuri, nikashauriwa na watu kwa kuwa maisha magumu yote niliyoyapitia na nimepata neema ya hiyo fedha, si vibaya ikaishia hivi hivi, na fedha hizo huwa hazidumu labda kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo nizizalishe. Nikashauriwa nikaenda kununua vifaa vya uvuvi, kununua mitumbwi na mashine na nyavu kwa ajili ya uendelezaji wa ile mahali sasa, ili nipate kuja kupaua nyumba yangu na kuendelea kuishi.
Sasa kabla ya hapo tunajua kama ndugu asilimia kubwa akiona labda mtoto ni mdogo lakini pia ana fedha, huwa kuna utata huo wa kumwachia miliki. Ulikuwa shangazi yako na wasema kwamba hata benki mko mkienda lazima uende na shangazi yako sababu umri walikuwa wanazuia. Ilikuwaje kwa sasa mpaka ukaruhusiwa wewe na shangazi yako kuchukua fedha kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine huko Sengerema?
Hapo ni mimi mwenyewe, tuseme ni mimi mwenyewe nilimwambia kuwa shangazi yangu, shangazi nimekuwa sasa hivi ni mtu mzima, angalia umri ndio nao sasa na miaka 20 ni mtu mzima. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwamba na mimi nimefikia wakati sio mtu wa kulindwa, kwa sababu nimeshafungua akaunti na nimeshajua namna ya kutumiaji wa fedha, kwenda kutoa kwenye akaunti na kwenda kuchukua kule dirishani. Utaratibu wote ule nilikuwa siujui, lakini alinielekeza nikawa nimeufahamu. Kwa hiyo nikamwambia sasa cha kufanya, mimi natoa milioni 5 nakupa wewe. Nilimpa milioni 5 akaweka kwenye akaunti yake. Zilizobaki mimi ndo nikaenda kufanyaje, kutafuta uzalishaji.
Uzalishaji yani ziendelee kuwepo.
Ziendelee kuwepo, kwa sababu kwa wakati ule kama ninavyokuambia, japo ndio sikusema mama yangu yeye alikuwa ameachana na baba. Sasa nikawa yeye nimeshamtembelea kule, nikafika nikamwambia mama, rudi nyumbani, kuna nyumba ipo slope ukae na mimi niendeleze nini mambo mengine. Mama akagoma, maana kule nilikuta ameolewa pia. Kwa hiyo nikamwachia fedha za matumizi. Mji wangu nikauacha hivyo, nikamuita kakaangu mkubwa anaitwa Manyanya, mtoto wa babangu mkubwa, alikuwa Dar es Salaam, nikamuita akaja akawa anaangalia hapa shughuli za ujenzi zinaendelea endelea, wanamalizia, yeye yupo anandindia mji, mimi nikawa nimeenda Sengerema kwa ajili ya mambo ya uvuvi. Na sasa ndio maana nimefika kule nikanunua mitumbwi na nyavu, tumeanza kutega, tumevua vua vua. Sasa wakati huo tunavua, tulikuwa tunavua zile nyavu zilikuwa si halali. Ilikuwa ni ile milimita 6, zile mitego ya dagaa. Sasa serikali ilikuwa inataka milimita 8. Sasa katika ile heka heka ile operation ile ya Luhaga Mpina, waziri wa uvuvi, na sisi tukakumbwamo sasa. Baada ya kukumbwamo ndio hivyo kwa tumewekwa mbaroni, tukawekwa ndani na tukapigwa hela ya faini ya milioni 20, tulikuwa watatu. Tumesota sana kuanzia 2017, 17, kitu kama hicho, 2017 hadi na 20 ndio nikatoka sasa.
Sasa kabla ya hapo baada ya shangazi yako kuweza kumgawia milioni 5 na wewe ukabaki na kiasi kingine, pengine labda shangazi yako hakuweza kukwambia labda fanya kitu fulani, fanya kitu fulani kwa ajili ya kuweza kuendeleza, au wewe plani yako ambayo ulikuwa nayo ni hiyo tangia ukiwa mdogo?
Plani yangu sio kwamba ilikuwa nayo tangu udogo. Baada ya kupata hela ndipo plani ilipokuja kwamba nijenge. Mi plani yangu kubwa ilikuwa nijenge, niondoe aibu za kwetu, kwa sababu baba yangu yeye alikuwa ni mwalimu, lakini amekuwa na mimi nimezaliwa kwenye nyumba za kitumishi mpaka wakati ule nilipotoka. Sasa watu walikuwa wakimdharau sana baba yangu, hana mji, hana nyumba, na hadi amekufa hana mji. Kwa hiyo niliona bora niweke nyumba ili nifanyeje, ipatikane, yani tupate sehemu ya makazi kwanza. Niliona ni heshima kubwa, lakini shangazi alinishauri kwamba ile nyumba uliyoweka umefanya makosa, kwa sababu umejenga nyumba kubwa afu fedha zenyewe hizi hazitaweza kuimaliza hiyo nyumba mpaka bila kuzalishwa.
Sasa mlikaa ndani kwa muda gani?
Nimekaa miaka 4.
Gerezani katika kifungo kabisa.
Miaka 4, na baada ya kutoka hapo tulikuwa watatu, sasa tumeungana, sasa tunatumia jina moja, lakini sasa ndo yani mnakuwa yani kama vile kampuni inavyoanzishwa vile.
Yaani katika hicho kifungo ulihukumiwa miaka 4 au ilikuwaje? Yani
Ni miaka 4.
ndio ulihukumiwa, mlihukumiwa wenyewe wote.
4. Na faini ya milioni 20.
Baada ya hapo ndo
Ndo sasa tumewekwa mle, tumekuja kutoka na fedha nyingine ndo zikawa zimelipwa, ameuza mashine, ameuza mitumbwi kalipa. Basi ndio hivyo kabaki mpaka sasa hivi mimi mwenyewe kabaki na dai milioni 2. Na huyo rafiki yangu nilikwambia James akawa amenisaidia, akawa amelipa, lakini akawa ameniambia sasa mimi inabidi uende ufanye utaratibu ili mimi nifanyeje nipate fedha yangu. Nikamwambia ngoja niende nyumbani nikauze ile nyumba niliyojenga ili nifanyeje nipate kukurudisha, sababu sina pa kushika, sina namna, sina kazi, elimu ndio hivyo, sikupata mwendelezo wa elimu kusema nina kazi. Kwa hiyo ndio hivyo sasa walimwengu wakawa wamenikwamisha kwa njia hiyo. Nikawa nimekwamia kwa njia hiyo.
na wenzako wengine ilikuwaje sasa baada ya kutoka gerezani?
Au wenzangu baada ya kutoka wenyewe walikuwa na uwezo kwa sababu walikuwa ni matajiri tayari ambao wameshawekeza sehemu mbalimbali, wana maduka ya jumla, watu wana mapikipiki.
Kupitia hiyo shughuli ya
Ya uvuvi wao ambao walianza zamani, unaona, unajua sasa hivi mambo yameenda yanabadilika. Kwa wakati ule wa nyuma hata sato mwenyewe yule ambaye sasa hivi anauzwa 15 alikuwa ananunua shilingi 1000, 2000. Sasa wakati walioanza kutega miaka ile ndio walinufaika na uvuvi kwa sababu vilikuwa vijawekwa vigezo ndani ya Ziwa Victoria kwamba uvue kwa kutumia nyavu hizi. Kwa wakati ule watu walivua tu na watu walikuwa wanaroa, samaki walikuwa wengi. Ila sasa kwa sasa hivi utandawazi na watu wamekuwa wengi, wanajaribu kuona waweke hizo nyavu harari ambazo zitavua samaki wachache wadogo, wadogo wabaki wakue.
Wakubwa ndo wachukulie.
Sasa ndio maana wale dagaa walikuwa wanataka milimita 8, wanajua milimita 8 wale dagaa wadogo wanapita. Ni kama tundu la biki.
Lazima watumbukie
Lakini hao wale wakubwa wanabaki mle.
kwa hapo ndo uhalali wenyewe.
Huu ndio uhalali. Lakini ile milimita 6 ni kweli unavyokuwa unatega inakokota paka wale watoto wa sangara wale vile vichanga.
Hata vichanga vichanga.
Sasa ni kweli huwezi kulaumu, ni agizo la serikali wewe ukapingana nalo.
Baada sasa ya hapo sasa ya ndo ukaamua kurudi huku moja kwa moja
Baada ya hapo nimetoka hapo bado niliendelea, nimekaa tu Sengerema, nimeendelea na kazi za ulimaji, nimelima sana bustani. Nikawa nimepambana sana, yani nimefika nikamuomba mtu akanipa kama 100,000. Nikamuomba kwamba nizamini nifanye mambo ya ulimaji ule. Namshukuru mwalimu mkuu wa shule ya msingi sehemu moja inaitwa Nyangaramira huko Sengerema, alinipa akaniambia, bana, nimekuamini kulingana jinsi nilivyokuona na wakati huo nakumbuka nasari, nilikuwa nimesali kanisa moja inaitwa AICT African Inland Church. Sasa nikawa pale mzee wa kanisa. Watu walinipenda sana. Sasa nikawa naaminika sana kwa sababu sina tabia za udokozi, wizi na enenda sawa sana matendo na maadili ya hata ya pale.
na maadili
Sasa akanipa 100,000 tu kwa kuniamini, ambia izalishe tutaangalia. Nililima nyanya pale, nililima kama mashine 3000, nilikuwa nahudumia mtu mmoja. Watu walishangaa sana. Lakini nashukuru katika mavuno viboko waliniharibia sana, lakini nilivuna nikapata 600,000.
kutoka kwenye 100,000 mpaka 600,000.
600,000, 600,000 zile nikatoa 200,000 nikampa yule aliyenipa ile laki.
Moja.
Kwa sababu nyanya zina siku 90. Sasa nikaona nimekaa na hela yake siku 90 ambayo ni miezi mitatu, irudi na nini na fidia, japo yeye alinipa hakuniambia hayo. 400,000 ile nikatoa 300,000 nikampa yule mtu tena aliyekuwa ananidai ambaye alinisaidia kutoka jela kule, nikabaki na 100,000 tena nifanye nini ya muendelezo tena nianze. Sasa nililima tena, lakini sasa vibaya viboko wakaja tena wakavuruga na maji, ziwa likavimba, yale mvua za mwaka juzi yakajaa, yani ikawa tena ni shida, yani nyanya zote nikara hasara. Sasa ndio nikaona kazi gani, ngoja niende nyumbani, ni siku nyingi kwanza wakanione, nikasalimie ndugu, nikamuone mama. Mamangu nilijua labda ashakufa, maana sasa miaka hiyo tena bila taarifa nilishindwa kuelewa. Ndio maana nikaamua sasa nirudi nyumbani, nisife moyo, nisikate tamaa. Unaona, nikaamua kurudi. Nilipofika huku nilikuta taarifa za kusikitisha sana. Fika watu wakasema, wewe tulijua umekufa. Yani kila mtu anayekuona anasema mbona walileta taarifa ulikufa. Sasa ikawa mara ya pili, ya kwanza walisema nimekufa, hii ya pili imerudi kwa kuwa ni muda mrefu, wasema nimekufa.
Ulivyochunguza uligundua nani labda ndo alileta tu taarifa?
Hizo taarifa yani kiukweli mimi niseme binadamu sijui ndio wanakuwa hivyo. Unajua katika mizunguko zunguko unakutana na watu wengine mnafahamiana, wewe ni nani? Mimi nyumbani mgumu sehemu fulani nini. Mtu hivyo anakuja analeta sehemu, anafikisha labda taarifa nzuri, fulani nimekutana naye maeneo fulani, lakini iko hivi na hivi na hivi. Lakini sasa yule mtu anayepokea anabadili. Anabadilisha, anaweka uongo, unaona? Sasa nilikuta so mbaya sana, nikachekwa na watu.
Ameishiwa hela, amejificha huko, lakini mimi sijaishiwa wala sijajificha. Kuishiwa hela ndivyo hivyo, nimejikuta niliwekeza sehemu ambayo si sahihi. Kwa hiyo ndo nimeishiwa, nimeona nirudi nyumbani niangalie mji. Nimerudi nyumbani na namshukuru Mungu nikiwa mzima, kwa sababu uzima ni utajiri. Unapokuwa mzima bana, wewe ni tajiri. Lakini unapokuwa eti tajiri halafu baadaye ukaupoteza uhai, sio tajiri tena, wewe ni marehemu. Kwa sababu walikuwa kina Steven Kanumba, watu maarufu, watu wenye pesa, wana hela nyingi, lakini walishaiaga dunia, si ndio?
Watu maarufu
Kwa hiyo uzima ni kitu kikubwa sana kwa mwanadamu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu ni mzima, nimerudi nyumbani, japo nimefika tena nikakuta watu migogoro tena imerudi, watu tena nyumba yangu nikakuta watu wamejenga, yani wamejenga tena wameongeza majumba mengine kwenye nyumba yangu. Lakini nikaona ya nini yote, ardhi ndio inatuzika. Nikawafuata, tukafanya suluhu tu, sikuhitaji kesi, japo watu walinishauri wakomaria wakulipe ili utajirike tena upate hela umalizie nyumba yako. Nikamwambia sitaweza kwa hivyo kwa njia hizo, kwa sababu ardhi hii ina thamani. Ardhi ni nzuri na thamani kwa sababu ndo tunakaa juu yake, lakini ardhi hii ukiiendea vibaya inakuzika.
unakaa chini yake.
Kwa sababu wewe mtu huwezi kuta amejenga nyumba zaidi ya 3 4 kwenye ardhi yako, anajiamini, afu wewe ufike tu kichwa kichwa eti sheria zipo na nini. Nilijaribu kufuatia, lakini kwa kuwa ni ndugu nikasamee. Tukawa tumeyamaliza. Nashukuru mpaka sasa hivi nimerudi na pambana na kilimo. Naendeleza shughuli zangu za kilimo, naishi, nafanya vibarua. Yaani sioni aibu kabisa eti kwamba nilikuwa namiliki vitu vingi, vitu vizuri, eti leo sina, sasa nivunjike eti nini? Moyo wa kutokuendelea kutafuta wakati bado umri mwenyewe bado sana.
Na yule mke ambao mliachana naye, labda sasa hivi taarifa naye zozote labda.
Yule kwa kweli kwa sasa taarifa ni zake nilizipata, ni baada ya kupeleleza peleleza nilizipata, nikaambiwa sasa hivi alishaolewa.
Shauri tena.
Alishaolewa tena ni mama na watoto zaidi ya 4. Kwa hiyo yani huwezi ukabezi sana.
Na kwa upande wako wewe sasa ipoje sasa hivi kama maisha ya hapa?
Kwa upande wangu sasa hivi hapa yani unavyoniona naishi peke yangu. Niko mwenyewe, naishi peke yangu na mama yangu nilimfuata pia, nikamwambia mama rudi nyumbani. Sasa mama naye akagoma akasema mimi huku nakaa huku huku nitakuja tuishi nyumba moja hapo ni slope moja nyingine yeye haijakamilika. Nikamwambia mama we njoo, mimi nitapanga hata vyumba vipo jirani hapa kuna nyumba nyingi, wewe ukae kwenye nyumba ile ambayo nimejenga ile chumba kimoja na sebule ili mimi nitoke sasa nikatafute tena. Unaona, kwa sababu nimetoka nimeona unapokuwa mbali unatafuta ni vizuri kuliko kutafutia kwenye mazingira uliozaliwa, ni vigumu sana kutoboa. Unaona, na hata upatikanaji wa fedha kwa hapa kijijini kwetu ni adimu sana, kwa sababu tunategemea asilimia kubwa kilimo na mvua sasa hivi hazinyeshi.
Jua kali sana.
Jua kali. Kwa hiyo baada ya huko naona mama yeye alivyogoma, sasa mimi nimeamua tu kukaa, niko peke yangu tu, naona niishi tu hivi hivi. Basi itafika wakati nitaangalia sasa nioe, niwe na mke, nipate familia. Na nikiangalia basi Mungu atavofungua njia nitaangalia bana nafanyaje, kwa sababu nina vitu vingi, nina fani ya usanii, naweza nikapata labda udhamini, nikapata muendelezo, nikaendeleza fani yangu, mambo yakakaa vizuri.
Na shangazi yako sasa hivi yani hali yake ipoje na uhusiano wako wewe na yeye mpaka sasa hivi?
Uhusiano wa mimi na shangazi yangu yeye uhusiano upo kama ndugu, maana yeye ni shangazi yangu, ndiye baba aliyebaki. Kwa hiyo alikuja baada ya kuja, alikuja akanipa pole baada ya kupatwa na matatizo kama hayo, na alinizuia akasema, mtoto wangu sio na tamaa, usije ukapata labda ile tamaa ya kuuza ardhi, ukauza nyumba nini. Nikamwambia shangazi, nadaiwa fedha nyingi, sasa nifanyeje? Na nimepewa miezi michache nirejeshe hiyo. Hiyo miezi 6 ikipita naweza nikafungwa tena nikarudi kule. Sasa nafanyaje? Na kuna vitu nimeacha kule kama ushahidi, na leseni yangu ya udriver na kadi yangu ya NMB benki niliviacha kwa yule mtu anayenidai kama ushahidi tosha, unaona. Kwa sasa nikamwambia nitafanyaje? Ndugu nikawapigia, ninawaomba msaada, jamani, ndugu anakuambia tafuta chako na mimi sasa hivi natafuta changu. Sasa ndio maana nikamwambia shangazi, niachie sasa niuze nyumba yangu ambayo nilijenga, kwa sababu ni jasho la baba yangu na ndio jasho langu, ndio mwanae. Basi nifanye hivyo, lakini shangazi alikataa. Sikukiuka maagizo yake kama baba na sikufanya hivyo, na mpaka sasa hivi nipo, nilikuwa nimejitahidi kulimalima, lakini mazao yamekauka, yani mazao yani machache sana ambayo bado yako vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nivunjike sana moyo. Yule anayenidai najua Mungu atafungua njia kwa jinsi ambavyo amenipitisha kwenye mizunguko yote niliyopitia, migumu na migumu ambayo nimeitoboa kwa neema yake. Hata hivyo atanipitisha tena pia kumaliza hata yaliyopo mbele.
Sasa kwa shangazi yako amesema kwamba usiuze hizi mali ambazo uliachiwa na mzee wako na unadaiwa pengine sasa na shughuli zako ambazo unazitegemea kwa 80% au 90% zimekukwamisha. Pengine sasa una plani gani zingine za kufanya?
Plani ndizo nazo, plani ni nyingi. Unajua plani ndani ya kichwa cha mwanadamu ni nyingi. Plani haitegemei elimu. Plani inaangalia tu ni mtu jinsi ulivyojipanga katika kichwa chako na jinsi ulivyoumbwa na jinsi ambavyo unahitaji iwe ili utoboe, si ndio? Lakini sasa hata mimi plani ndizo ni nyingi sana, lakini sasa kwa hapa kijijini zinaferi kwa sababu ningekuwa nimepata hata kazi ya kueleweka. Kuna kazi sasa hivi watu wanaajiriwa za zisizo na uhitaji wa vyeti na watu wanatoboa kimaisha. Unaona, kuna kama kazi za kujitolea kwenda migodini, hata huko kwenye uvuvi japo ndio kumeniharibia huko. Unaona, yani kuna vitu vingi, kulima, ukalima tu hata alizeti sasa hivi zao la alizeti liko vizuri. Ukilima ekari zako mbili, ukakamua mafuta kama Mungu akijalia unatoboa, yani unaweza ukapata mtaji wa kuanzisha labda duka au kibanda au hata yani ukaangalia kitu tu, hata uranguzi wa bidhaa unauza, umachinga. Lakini sasa vitu kama hivyo na plani nyingi, lakini sasa nashindwa nifanyeje na nianze vipi, lakini sijafa moyo. Ngoja niendelee tu, Mungu akijalia basi maisha yatakaa vizuri.
Amina. Naam, hii kwa ni safari yake kijana mwenzetu ya hapa. Tumeona namna ambavyo aliweza yani kapambana kweli kweli, na ni miongoni mwa vijana ambao tunasema kwamba ni wapambanaji na wenye akili ya kujiongeza sana. Ana mali. Hivi ni mali kama labda unaweza kusema kama ni kama za shilingi ngapi hivi? Yaani jumla zote viwanja yani ukiziunganisha.
Mari vitu thamani yake thamani yake ni kubwa kwa sababu nina shamba la ekari 3 na liko bondeni na unaweza kulilima hata miwa likakubali, unaweza kulima mazao mengi mengi tu yakakubali. Na ndio sasa hivi nimepanda mahindi, liko jirani tu hapo. Basi na pia nina kiwanja ni kikubwa, kiwanja ni kikubwa sana, nyumba nazo mbili, ipo kubwa, ipo ndogo. Yaani kiwanja ndicho kikubwa, kusema uweke thamani za hivyo vitu ni zaidi hata ya milioni 20.
Naona ni kijana ambaye ana utajiri mkubwa sana, lakini kulingana na imani, mapenzi na roho pamoja na busara alizonazo, shangazi yake akashamwambia kwamba auze hizi mali, asiuze hizi mali, lakini roho yake ilikuwa tamani auze ili aweze kulipa deni ambalo anadaiwa kuliko kwenda jela tena kule alikotoka. Lakini kwa imani yake na shangazi yake ni kitu ambacho yeye ameweza kumuelewa na mpaka leo hii hajauza. Huyu ni miongoni mwa kijana ambaye ni wachache sana kuwepo katika jamii yetu ya hapa, na ni kwamba hata mimi binafsi pia siwezi nikaacha kuuza mali za baba yangu kisa shangazi yangu kakubali, kakataa kwamba hizi mali usiuze. Ni wachache sana ambao wanafanya kitu kama hicho. Nilifunga safari baada ya kusikia historia yake hii hapa, na nadhani wewe ambao umetuangalia utakuwa una baadhi ya mambo ambayo umejifunza, hasa kwa wewe kijana ambaye unachipukia sasa hivi. Tunaona kwamba alianza na akili ya kitoto, si ndio?
Ndio.
Akili ya kitoto ikaja ikakua na sasa hivi imekomaa kuliko hata umri wake. Akili yake alionao sasa hivi ni kubwa kuliko hata yani umri wake. Wewe kijana ambaye pia unatazama, Mtanzania na mtu ambaye pia si Mtanzania, unaweza ukawa una mali nyingi lakini si mali nyingi na ukawa una nafasi ya kuweza kutoboa kwa hizo mali, lakini kupitia ndugu zako wanaweza kukushauri mambo ambayo ni bora. Pengine kijana huyu hapa anaweza kaona msaada wa hizi mali ni kuziuza kwa sasa hivi, lakini pengine ndugu zake wa karibu wenyewe wakaona msaada sio huo tu. Unaweza ukaona msaada wa kitu ambacho unachokifanya kwa miaka kadhaa, si ndio hivyo ndugu yangu?
Ndio.
Yeah, unaweza ukaona kitu manufaa yake baadaye. Pengine labda ukiuza sasa hivi ungetumia hata hizo pesa zote zikaisha.
Hata kwa anasa, ukitegemea sasa hivi vijana wameharibika. Yaani unapopata pesa na kushauri kwenye mambo ambayo si mazuri, starehe.
Yaani hata kama ukipata milioni 100 kwa dakika hizi tu, si naisha hata wiki moja.
Kwa sasa hivi. Kwa wengine zinaisha na kwa maisha ya ujana zinaisha, lakini kwa mimi sasa hivi binafsi kwa shida nilizopitia na kwa jinsi nilivyojifunza siwezi, nitaangalia plani ya kuendeleza mwendelezo wa maisha.
Labda sasa utuambie sasa, kama tujamaliza, kitu gani ambacho huwezi ukakisahau kabisa katika safari yako nzima hiyo ya maisha yako? Kitu ambacho ukisahau kabisa yani.
Kitu ambacho siwezi kukisahau. Inakuwa ni ngumu tuseme siwezi kusahau, labda niseme yani yaliyopita bana, wanasemaga si mbele tunaganga yajayo.
Yaani kile kimoja sasa nisema hichi hapa siwezi kukisahau kabisa yani.
Yani matatizo kweli.
Tatizo gani kama hiyo?
Matatizo kama niliyowekwa gerezani siwezi nikayasahau kiukweli.
Maisha ya uchokorare, maisha ya shida, yani maisha ya kuishi kama wazazi huna, yani kama vile wewe ulimwengu huu yani sijui ushakutenga. Maisha yale ya shida kiukweli sitaweza kuyasahau. Na nisipoyasahau yale ndio yatanifanya nifanikiwe.
Na kifo cha baba yako?
Kifo cha babangu kwa kuwa ndivyo hivyo tuliumbwa, tunaishi na tunakufa. Hata mimi pia nitakufa, sijui siku yangu ya kufanyeje ya kufa. Basi ndivyo hivyo ilitokea, Mungu amlaze mahali pema. Basi ndio hivyo, siwezi kusema labda ningelikuwepo labda ndio ningezuia, lakini kifo kikishafika kimefika. Sema alitangulia, basi na sisi ipo siku tutafika.
Hayo ni maneno ya akili ya busara, yani katika maeneo ambayo nimetembea na nimeona kijana kama huyu hapa ni wachache sana. Ndio yani kwanza ndi kijana wa kwanza kumuona design kama hii hapa. Na wewe mtu ambaye unatuangalia, ni vyema ungefuata mienendo kama ya huyu hapa, kwa sababu ni vitu vichache sana ambavyo ameviharibu katika maisha yake, lakini ambavyo vimemfaidisha ni vingi, japokuwa sio kwa sana. Tunaona kwamba alikuwa na uwezo yani wa kumiliki. Sasa hivi kama angekuwa hata hapa wapi Nyechoka.
Nyechoka.
Sidhani kwa matatizo ambayo amepitia asingeyapitia, sidhani kama angekuwa hapa Nyechoka leo hii hapa. Lakini amekuwa hapa pia kwa mapenzi yake, ni kwamba ndio uzao wake, alikuwa na uwezo wa kuuza hizi mali akatembea popote pale ambapo anapojisikia. Nimesafiri umbali mrefu sana mpaka kufikia hapo, tokea katika makao makuu ya wilaya ya Serengeti mjini, lakini mpaka kufikia hapa takriban kilomita ndefu sana, lakini kuja kukutana na kijana huyu hapa, ameweza kutueleza historia yake kwa ufupi na tuweza kuielewa. Kama una la kusikia na kuona na mwanadamu na kiti mamo, utajifunza kupitia yeye. Na hii ni safari yangu. Mimi naitwa Risasi Mohamed, asante sana kwa kutufuatilia.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.